Nous saluons tous les frères et les sœurs,
Tunasalimu banduku bote na badada,
tous les amis dans le monde entier,
barafiki bote mulimwengu yote,
tous les de beaucoup de pays et de langues qui se sont connectés
tokea mainchi ya mingi na malugha bale bekunafuata hii neno la Mungu
à cette observation biblique de la parole de Dieu avec et par Franck.
na nduku Frank.
Saluons fraternellement. Nous sommes heureux et reconnaissants
Tunamisalimu mwebote, tukuna furaha na mashukuru njuu ya hii maposibilite mwi wakati ya magonjwa na milango yote inafunga.
pour les possibilités dans ce temps de pandémie et de lockdown. Nous sommes reconnaissants d'écouter la parole de Dieu, de pouvoir écouter la parole de Dieu révélée.
Tukuna mshukuru Mungu njuu ya kushikia sauti ya Mungu ile Mungu alifunula.
Que le Seigneur puisse nous bénir
Bwana apate kutubariki
par sa parole que nous allons écouter.
kwa neno lake ambayo tutashikia.
Je lis une parole de l'Écriture
Niko nasoma andiko moya mu Biblia
du Nouveau Testament
mu Agano Jipya,
dans la deuxième épître de Pierre,
mu barua ya pili ya Petro
à partir du troisième verset.
kuanzia kumstari ya 3.
2 Pierre 1, verset 3. Sa divine puissance,
Uwezo yake ya Mungu,
2 Pierre chapitre 1, verset 3. Sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu.
uwezo ya Mungu ilitupa vyote vile vinafai njuu tukwe bajima na baminifu kupitia ufahamu ya ule alitwita njuu utukufu yake na uwezo yake.
Celle-ci
Hii
nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses.
ikunetupa tokea ye malako ya munene kabisa na ya mzuri, njuu kupitia hii malako mupate kuya na mwena ali mwikalio ya Mungu,
De la nature divine qui existe dans le monde par
mukikimbia uharibifu iko mudunia kupitia tamaa.
convoitise. À cause de cela même, tous vos efforts pour votre foi vertu,
Kwa ajili ya ile mufanye nguvu yenu yote, muongeze kuimani yenu nguvu,
à la vertu, la connaissance.
kunguvu ufahamu,
À la connaissance, la maîtrise de soi.
kuufahamu kuyua kujizwiza, kuyua kujizwiza,
À la maîtrise de soi, la patience.
kuvumilia,
À la patience, la piété.
na kuvumilia muongeze kuutawa, kuutawa
À la piété, l'amour fraternel.
mapendo ya kinduku, na mapendo ya banduku muongezeko mapendo.
À l'amour fraternel, car si ces choses sont en vous, et ils sont avec abondance,
Kwa maana kama hivi bintu biko ndani yenu na bikwamo mutele,
elles ne vous laisseront point
abite miacha butas bakawayawaya bakusemakanya na batasa njuu ya ufahamu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
ni stérile pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais celui en qui ces choses sont
Sasa ule ibi bintu ndani yake binamu ni kipofu,
aveugle, il ne voit pas de loin et oublie la purification de ses péchés.
ashone mbali, anasahabu kusafishwa kwa mazambi yake yote ya zamani.
C'est pourquoi, frères, d'autant plus affermez votre vocation et votre élection,
Njo kwa maana nduku, muriwekeko mwakiki, mukankamishe mwito yenu na uchaguzi yenu, njo mukufanya vile amutakwalaka,
car en faisant cela, vous ne broncherez point. Vous ne broncherez jamais.
amutakwalaka.
Voilà pour c'est ainsi qu'en effet que l'entrée dans le royaume éternel
Njo mwile namuna kuingia mufalme ya milele ya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristu batemifunguri yayo, batemipayo.
vous sera largement accordée. Je lis encore du même chapitre, à partir du verset 16.
Nikunasoma mpaka mwei chapitre moya mstari ya 16.
Ce n'est pas en effet en suivant des fables facilement conçues que nous avons fait connaître la puissance et l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ.
Aina mkufuata marishi ile banatunga na akili, njo tulimejulisha uwezo na kuluria kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mais c'est comme ayant vu sa majesté de notre
lakini Ni bantu bale baliona utawalo yake na macho yabo,
car il a reçu de Dieu le Père
kwa maana yalipokea kwa Mungu Baba
honneur et gloire, gloire lui fut entendre
heshima na utukufu, wakati hii utukufu ilisemaka na sauti ya nguvu, huyu
celui-ci est mon fils bien-aimé, qui j'ai mis toute mon affection.
ni mwana wangu mpendwa, ndani yake na furahia kuikala.
Et nous avons entendu cette venant du
Na shei tulishikia hii sauti kunatokea mbingu wakati tulikuwa naye
nous étions avec lui sur la sainte montagne.
pa ile kilima takatifu.
Et nous tenons pour parole prophétique
Na tunashika sawa kihakika kupita vyote neno la unabii ile na mwe Mungu nafanya mzuri wakati Mungu naishikia sawa lampi ile ikunangaza fashiangiza mpaka na shiku pale itafika na nyota ya asubuhi
de prêter attention. Ce que le jour étoile dans vos
ionekane ilamuke mioyo yenu.
Sachez tout d'abord
Muyuwe mbele hivi mwe benyewe kusema hakuna unabii atamo ya mwandiko
prophétie de ne peut être un
inaweza kuya kintu kya kutafsiri vile unapenda.
en allemand
Mukialma sema inapashwa kwa wazi kwa bote, sema andiko hawezi inapashwa kwa wazi kwa mwe bote, juu haina muntu aliletaka unabii na kutaka kwake, lakini barisukumwa na Roho Mtakatifu, njo pale aba bantu barisema tokea Mungu.
un objet d'interprétation c'est par le Que le Seigneur nous bénisse
Bwana atubariki
pour ces paroles merveilleuses.
njaima sauti ya bei hii tunashikia.
Prions.
Tombe.
Père céleste,
Baba aliye juu,
nous te remettons
tunakutolea hii wakati ya mahubiri.
la formation de la parole.
Bariki bale bote batashikia na kuamini
Tes paroles, tes promesses,
masauti yako, malako yako. Bariki ndugu yetu, umpe nguvu, mafuta ya Roho yako Mtakatifu ikwe naye na imushindikishe.
l'onction être sur lui et
Tunakupigia aksanti njoo yote mjina takatifu ya Yesu, amen.
Moi aussi, je voudrais
Na mie vile vile nilipenda kulamukia bote
et aussi les salutations, salutations nombreuses
na mayambo, kumipa mayambo ya mingi
de tous nos frères et de toutes
ya banduku yetu bote na badada yetu, kuanzia
la sœur Olvetti,
kwa nduku na dada Olweti wa Kufelanda na banduku bote na badada kule.
Et on peut continuer avec le frère Müller au lac du Nord, avec le frère
Tunaweza kuendelesha na nduku Miller wa ku Lac du Nord na nduku John wa ku Bukarest na nduku Tati wa ku Bruxelles.
On peut continuer avec
Tunaweza kuendelesha kuleta paka mayambo ya ku Montreal, ya ku Toronto, ya ku Edmonton, mayambo ya Kinshasa, mayambo ya Kolwezi, ya ku Nairobi, mayambo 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 kutokea mafasha kwa chana
Montréal, Edmonton, salutations de Kinshasa, Nairobi, salutations vraiment de frères sont liés avec nous liés avec le Seigneur.
banduku bale beko na shei pamoya na balisha tena kumuonja Bwana.
De ce que pouvons avoir
Tuku na shukuru vile tunaweza kupata kwa wakati ya kuzambarisha hii mahubiri dunia yote
cette les prédications des années
na hii mamahubiri ya mamiaka 70 na 80 yote tulianza kuibamba ikuwe ku Krefeld wala ku Zurich, na njuu ya ile tuku na shukuru sana
de ce que tous peuvent vivre
vile bote munaweza sasa kuishi kuingia na mwe mushikie ile mambo.
dans ces choses, de ce que ces vieilles prédications
Tuku na shukuru sana vile mamahubiri ya zamani sasa pa mu malugha ya mingi beko na itafsiri na mudunia yote mzima beko naipeleka na bantu banaweza kuifuata, ni maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni bonjo bote beko na jikonekte na beko nafuata ile mamahubiri.
dans beaucoup de langues peuvent être qui se connectent. Regardons à beaucoup d'années en arrière,
Tunaangalia kwa miaka mingi inapita,
nous Pu servir le Seigneur,
Mule tuliwezi kutumikia Bwana,
attristé
na tuko na huzunika vile mwi wakati
en ce moment, nous ne pouvons pas avoir de réunion.
Hatuwezi kukusanyika.
Quand je pense
Wakati niko nakumbuka
le Seigneur, n'est-ce pas, lui-même
vile Bwana ye moya alitangulia kutayarisha bibi yote kusema tokea huku ku centre missionnaire
au centre pour 1100
tulitengeneza fwashi njuu ya bantu 1135 ikuye mwile nyumba ya makutano mkusanyiko
dans la salle de réunion, la nourriture est servie,
mule tunekalaka tukuna kabula chakula.
que dans Les dernières années,
Kama mina kumbuka hii miaka ya kumkongo, banduku na badada
de 40 différents pays
barianza kutoka mainchi 40 ya kwa chana chana, barianza kuyala mwi nyumba na barianza kushikia sauti njuu Mungu yemnyara muru
rassemble
asema unikusanyishie bantu yangu
qu'ils puissent
juu bashikie masauti yangu.
Et c'est ce que
Na njo ile
c'est le mandat, l'ordre
njo kaji, njo bujito, njo ile tulitimiza mwi miaka 50 inapita.
Nous n'avons rien fait d'autre
Hatukuna kingine kile tuliongeza hapo isipokuwa tukubiri neno takatifu ya bei ya Mungu, na bale bote ni ba Mungu beko nampikia Bwana kisanti na mioyo yabo yote juu ya ile.
et précieuse Le temps dans lequel nous vivons,
Mwi wakati tukunaishi haitufurahishe shebote,
et nous pouvons dire,
na tunaweza kusema
nous aurions préféré
tuliweza kutaka
que tout soit resté
mambo yote ibakie tu vile bilikuyaka hii miaka yote, miaka yote inapita.
ça a été pendant Mais de la même manière, nous sommes connaissons
Lakini njo paka mwile namuna tena tukuna mshukuru juu ya ile ikunafanyika pa sasa, njo vile banandika mumpikie Mungu aksanti muma mambo yote kunafika njuu ni mapenzi ya Mungu kwenu mweye.
remercier Dieu C'est ainsi,
Njo vile
dans cette situation, rendre grâce
mwii mambo tunaweza kushukuru kumpikia Mungu aksanti na ile kuifanya na roho yetu yote, kumpikia Bwana aksanti vile bya kweli tulipata neema mbele ya Mungu.
de ce que vraiment Et j'espère
Na mina wazia kusema bote
ont lu, ont
balisoma, balishikia sauti ya kumwanzo
dans le recueillement reliront.
na mumaombi Batasomulula tena hii neno.
A été dit dans ces de lire,
Byote binasemewa muhii maandiko tulisoma,
nous devons avoir
bile tunapashi kuwa nabyo ndani yetu mwikario byote bile binendaka biku mwi mwikario.
tout ce qui appartient
Tuku na hii liste ya hii mamwikario saba
que nous avons lu et entendu.
Ile tulisoma, tulishikia.
Ensuite, cela se termine
Na banetonesha vile kunaisha na mapendo ya kinduku Na mapendo njo ya bantu bote.
l'amour pour tous les hommes. Mais l'homme intérieur,
Sasa huyu mtu wa ndani
n'est-ce pas, avoir tout
anapashi kuya na mkario yote ya Mungu.
C'est ainsi que nous l'avons lu.
Junjo vile tulisoma.
C'est ainsi que celle-ci,
Sema hii
c'est vrai que les plus promesses
ni bya kweli, hii malako mkubwa baritupayo ni nju kupitia bile baritulaka tukwe na hii mwikario ya Mungu
et que pour que les promesses puissent trouver leur accomplissement
juu malako ipate kutimizwa, ipate sasa kutimizwa ndani yetu na kupitia shee. Njo pale hii malako ikunetwahakikishia
Et déjà quand
hii mambo ikunetwahakikishia malako ya bei na munene kabisa kwa Mungu. Na kama tunashikia hii mambo ya malako,
sujet,
tunaibeba sa njo kichwa ya mambo yetu. Bapendwa banduku na badada, ni bahati kani vile Mungu alitufanya konema
Dieu nous a accordé de croire la parole,
kuamini neno, hii neno la malako, hii neno kishina, hii mbele kurudia kwa Bwana Yesu Kristo ilipashi kutimizwa,
le retour de d'accepter cela dans la foi, savoir c'est ainsi
kuipokea hii muimani na kuyua sema njo vile Bwana alitanguliaka kuipanga na njo paka vile bilifanika,
Que et comme nous l'avons
na paka vile tulisoma
que aucune
sema hakuna unabii hata moya mu maandiko
être un objet
inaweza kuya sababu yako ya kuitafsiri vile unaona.
Dieu nous a gardés
Na Mungu vile alituepusha mwii vya kutafsiri. Wakati niko nakumbuka pai matafsiri ngapi, maandiko ngapi bana tafsiri kuitafsiri vile bantu banapenda Na mamambo mingi kisha kutoka kwa ndugu Branham mudunia, matafsiri ngapi banazambarisha katikati ya taifa ya Mungu.
combien d'interprétations, combien d'écritures l'objet d'interprétation après Branham. Un état triste depuis le commencement, état triste.
Ni bya huzuni tangia mwanzo ilikuwa kapaka bya huzuni.
Je ne peux pas ici entrer dans les
Hapa mishitaingia mu maupana ya hii mamambo, lakini barafiki yake bakaribu banduku Branham
mais les meilleurs amis de qui sont venus de New York
ikuye bale baranza kutokea ku New York au ku Tucson
ou bien de Clarksville
au baku Clarksville, balianza kutokea mafasha kwa chana chana.
avec l'enseignement,
Kulikuwa bale barikuya na mafundisho ya paruzi,
oui, cela vient de Ohio.
Ile inatokea ni ku Ohio.
Quand on pense
Sasa kama ukuna kumbuka paima mambo yote hii msemewa kusema parusia, maana yayo ni kuya, lakini kwa nani? Ni kwa muntu.
Après le retour à la maison de frère Branham,
Na kisha kuluria kunyumba kwa ndugu Branham,
ils
njo sasa bo balibeba ile mambo
ont fait la doctrine
banafanya mafundisho ya paruzi, banaanza kuhubiri asema Yesu anesha kuluria. Hapana, Bwana yaluria.
A
Bwana alimwanga damu yake
il a accordé à son révélé à son serviteur sa parole
na alimfunulia mtumishi wake neno hii ujumbe, na leo hii ujumbe yonje kunatangulia kuluria kwa Kristo.
divin
Sasa banduku baku New York
en 1976
mu 1976 balikuwa ka Krefeld,
et il est venu à moi,
na alikuwa kunyona na nyonyesha sema ndugu Frank,
il a dit: frère Frank, de prêcher
sema ndugu Frank, uniruhusu kuleo nyubiri yulu ya mamingurumo saba. Miri muonesha sema nyubiri yulu ya masept tonnerres. Tulienda naye muile biro ya baba ubiri. Miri muuliza, mimi nasema unyoneshe ni nini unatafuta kuhubiri. Anaonyesha sema uteshikia pale miteyubiri pale kama mimi yubiri. Sasa pale miri muonesha nduku ikala ikala tu maba njuu ya hii mahubiri shatuna nafwasha ya kuyeka
toi parmi la congrégation pour cela vraiment une doctrine, une interprétation à suivre.
ni mafundisho matafsiri ya bongo ikupaka na nendela na kuongezeka na inatokea kubantu bale barikuya karibu na ndugu Branham pale alikuwa mjimu.
Aussi cet enseignement que le
Na hii mafundisho kusema kurudia kwa Bwana Yesu Kristo
pourra avoir lieu seulement quand les
kuna kutafanikaka ni paka kama bafu banafufuka na kama profeta analuria anafufuka anahubiri 40 jours, atahubiri mahubiri mutante muhema.
tiendra une prédication prédication dans une Quand je pense à
Sasa kama mimi nakumbuka kuima matafsiri yote ima mafundisho yote ya bongo hii barizambarisha fashi yote na ima matafsiri yote sasa bengo nafuchamia kumkongo ya ndugu Branham, bengo na mutayaka ye ndugu Branham mwile mambo yabo
ces prédications, ces interprétations référées à lui, déclarations ont été l'objet d'interprétations
na bile yarisema bane bigeuza kwa babantu na abaya pimaka kuluria kumandiko na byote bile barifundisha bote bile byote bote beko nasema bile banandika mu Bible bantu bote banebiyua. Sasa ni bile balimufunulia na bibile njo bile sasa shetu kunobiri sasa ku bantu.
Et c'est justement ça qui était
Na njo inyewe mambo njo pale penyewe panalaria
ça c'était justement le diable
na njo pale penyewe panalaria shetani, panalaria ni shetani njo analeta ile mambo yote ile anafanya ile mambo yote ile. Ndugu Branham bila alihubiri ilikuwa ni paka neno ene kuandika.
c'était la parole écrite qui est restée cachée
Hii neno ilikuwa ene kuandika banish yene kufichwa
comme cela peut être lu du prophète Daniel.
Mpaka vile tunaweza kusoma mkitabu ya Prophet Daniel anasema Tia muhuri kitabu mpaka na kumwisho wakati, na kisha bamingi
Sonderont.
batachimba.
C'est ainsi que la
Njo mwile namuna ufahamu
grandira.
itaongezeka.
Frère Branham,
Njo mwile namuna nduku Branham kumwisho ya wakati ya neema alitumwa, alikuya ye njo nabii ule barilakaka, ye njo nabii ule barilaka njo ai wakati yetu.
il était Élie promis, promis, Bien-aimés frères,
Na hii nayo, bapendwa banduku na badada,
très important.
ni ya mafaa sana. Ule
Qui lit Matthieu 17,
eko nasoma Mathieu 17 ataona,
ce qui est écrit là-bas,
ataona ile banandika mule,
se convaincre
na anaweza kuhakikishwa kusema Mwokozi wetu
les trois disciples
alibebaka aba banafunzi batatu, alienda nabo pa kilima kya kugeuka.
la montagne, Moïse et Élie,
Musa na Eliya alionekana kule, utukufu ya Mungu ilishuka.
voulaient bâtir
Petro alianza kutafuta yenge ema tatu, moya njuu ya Bwana, moya njuu ya Musa na moya njuu ya Eliya.
Mais ensuite vint ce moment,
Lakini kisha kulifika sasa hii wakati,
au moment où la voix de Dieu
kulifika hii wakati mule sauti ya Mungu ilisema, Ilishuka, sauti ya Mungu ilisema.
descendue. Parce que quand j'entends cela,
Wakati niko nashikia ile, mi niko nakumbuka mi nesha kushikia sauti ya Mungu, hapana sauti ya Bwana, sauti ya Mungu, hapana mpaka sauti ya uwezo ya Bwana, lakini na sauti ya Mungu mimi nesha kuishikia mara moya, sauti ya Mungu wa uwezo yote.
la voix de Dieu, du Seigneur,
Na hapa balisemaka, huyu ni mwana wangu mpendwa, ndani yake na furahiamo,
écoutez-le.
Mumushikie yeye.
Ça, c'est l'ordre.
Iyi ni agizo ile na leo
Mais ensuite,
tunapashi kuifuata.
de très particulier.
Sasa kunafuata mambo ingine tena ya munene sana. Banafunzi balimuuliza Bwana,
Pourquoi est-ce que les
juu ya nini baskribe beko nasemaka Eliya atatangulia mbele kuya? Ni kuverse yake 10 na kuverse 11 Bwana wetu anajibu, anasema ni hakika Eliya atatanguliaka kuya na atarudishaka bintu byote.
est vrai qu'Élie Chose. Et ensuite,
Na kisha
suit le verset 12.
Kunafuata mstari ya 12, lakini minamionyesha
Mais je vous dis, Élie est déjà
Eliya anesha kuya,
qu'ils ne l'ont pas reconnu, traité comme ils l'ont voulu.
abakumuvumbule Na balimufanya bile balipenda.
Ici, nous avons un verset,
Hapa tuku na ndiko,
deux déclarations très importantes.
mseme mbili, Ile ni ya mafaa sana. Ya kwanza, Eliya atakuyaka
Viendra, rétablira tout.
Na atarudishaka bintu byote sawa kwa mwanzo. Sasa kisha hii juu banafunzi balianza kuuliza, balianza kuuliza juu ya nini baskribe beko nasemaka Eli atatanguliaka kuya mbele.
Les disciples demandaient, lui posaient cette question, pourquoi Et alors le Seigneur dit, déjà venu.
Na Bwana alisema Anaisha kuya.
Alors, qu'est-ce que moi je dois dire?
Sasa mimi taongeza nini paile?
Dans notre temps, tous ceux qui rejettent le message,
Mwi wakati yetu, bote bale beko na katala ujumbe,
dans la deuxième moitié, le Seigneur
mwi kipande kya pili Bwana
a donc relevé ce qui était écrit dans la première
alisema kila alisemaka mwele kipande ya kwanza, sema Eliya anesha kuyaka. Bengo nasema she hatuwezi kuchunga tena, lakini she saba minifu ba bya kweli bale bekuneshimia kila andiko na tunamini na tunaacha bintu bibakie paka vile banesha kubiandika.
Ils laissons valable La promesse vraiment
Tunaweza kusema ile kipande kya kwanza, sema kweli kweli minemionyesha Eliya atatanguliaka kuya
et
na atarudishaka bintu byote.
Au futur.
Balisemaka sema atakuyaka kumwenda mashiku, na kisha miaka 2000 mwi wakati yetu ile mambo ilifanyika, ilitimizwa.
Ce qui
Na ile
C'est accompli par le ministère de Jean-Baptiste.
Njo ile ya wakati ya Yohana Mbatizaji ilitimizwaka mwile wakati ya Bwana wetu.
Jean-Baptiste était venu la puissance.
Juu Yohana Mbatizaji alikuwa muwezo na muroho ya Eliya.
C'est ça que le Seigneur pouvait
Njo kwa maana Bwana wetu aliweza kusema kweli kweli mimi nimeonyesha Eliya anesha kuya.
de Jean-Baptiste
Alianza kusema ni mambo ya Yohana Mbatizaji pale, na ile kuwazi Yohana alikuwa anesha kufanya kazi yake na alimtayarishia Bwana bantu bale beku tayari.
Et c'est ainsi que c'est écrit dans Luc
Njo vile banaandika mu Luc 1 verset 16.
Il a pu préparer au Seigneur un peuple.
Luc 1 verset 16 na 17, alimutayarisha Bwana bantu bale beku tayari. Sasa mwi wakati yetu ile kunatimizwa ni ile kipande kile banaandika sema kweli kweli niko nimitumia Eliya mbele ya ile siku ya kongopesha ya Bwana kufika.
Avant et que l'Éternel vienne. Jean-Baptiste est apparu
Yohana Mbatizaji alionekanaka, ilikuwa ni mbele ya shiku, mbele ya mwaka ya neema kwanza, mbele ya shiku ya wokovu kwanza. Sasa huyu nabii wa mwisho huyu alionekana mwi wakati yetu, anaonekana ni mbele ya hii shiku ya kongopesha ya kasirani ya Bwana kwanza.
que le jour Pour moi,
Bapendwa banduku na badada, kwangu mie hii mambo iko na maana sana,
nous puissions pas vraiment
tupate mu hakika
placer
kuweka sauti ya Mungu bya kweli pale baliisemea, na ile njo kaji, njo utumishi ile Mungu alinipa na alinyoneshaka, anasema mitakutuma muma muji ingine ukahubiri mo sauti yangu.
à sa place. Et ça,
Na hii njo kaji yangu,
de prêcher la sainte et précieuse parole de Dieu.
kuhubiri neno takatifu ya bei ya Mungu, lakini kuihubiri na agano la kale na agano jipya, munamuna biene kuungana,
L'Ancien et le Nouveau Testament.
kuunga agano la kale na agano jipya na kubichunga kubiacha paka pale balibisemea. Na Bwana sasa
A demandé après avoir parlé en parabole,
kisha ye kusema mafumbo Matthieu 16 verset 51, aliulizaka hivi, eske mwe bote munashikia hii mambo? Hapa ni mambo sasa aina ya kupituluka mubile banaisha kuandika ile nduku Branham alisemaka kupituluka mbile alisema. Hapa sasa ni mambo ya kupanga, kuacha, kuweka kila kintu mubiblia pai, kila kintu pale balikisemea. Na kwa ile tuku na shukuru sana njoo hii utumishi vile tulipokea kwa Bwana hii agizo ile tukunafanya na ile tulifanya. Na bapendwa banduku na badada, na hii wazo yo ine bamba zaidi zaidi, kama tunaangalia hii mambo yote aba, muniremu aba bantu bote bekunaongezeka, aba bote banamini, aba bote banakuwa kuongezeka na mwi miaka aba bote bekunamini hii miaka yote
Nous aussi à parler des années
hatutaweza kuluria kuima miaka inesha kupitaka zamani sana,
en arrière. Mais les années qui sont proches,
lakini hii miaka hii ya kumkongo mkongo hii, hii miaka hii umu turubiri neno la Mungu mudunia yote mzima, mpaka vile Bwana aliisema.
dans le monde entier, Et bien, mes frères et sœurs,
Na bapendwa banduku na badada, kuku bintu mbili
deux choses sont très dans mon cœur.
Biku muyangu roho ni kutayarishwa kwetu
Pour le jour
njo ile siku ya utukufu ya kurudia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
retour Je ne veux pas avoir prêché
Mishipende nisema milihubiri na mishipende bibakirie tu paka sema bantu mudunia mujima balisikia sauti ya Mungu. Mi napenda mwe bote kumiona, Mi napenda mkuyepo.
revoir. Je veux que vous soyez prêts. Et cela commence
Na ile inaanza Njo kipande kya kwanza, njo kipande kya kwanza kusema biote ile Mungu alitupa tupate bya kweli Byote binapasha kwanza kufanika mu mapendo.
la première partie. La première partie, Dieu accordé, nous puissions vraiment être dans l'amour. Nous avons, dans la parole de
Muneno balitusomea kumwanzo, balitusomea yulu ya mapendo, mapendo ya banduku, mapendo ya banduku, kisha na mapendo juu ya bantu bote.
Fraternel, Mes bien-aimés frères et
Sasa bapendwa banduku na badada,
toute l'œuvre de la rédemption,
kazi yote ya ukombozi yote iko ni mapendo ya Mungu.
Dieu a tant aimé
Mungu aliopenda sana ulimwengu na alitoa mwana wake wa pekee ule alizala.
tous
She bote tunayua hii neno takatifu ya Mungu, hii neno la bei ya Mungu.
parole de Dieu. A tant
Mungu aliopenda sana ulimwengu, na ni njuu Mungu alitupenda, njo kinyewe
que justement Dieu nous a aimés. L'a accompli,
alitutimizia, alitupa ukombozi, upatanisho, usamaha, upatanisho.
donné, accordé cette œuvre de
Hii kazi yote ya Mungu alifanya ilifanyika ni mapendo ya Mungu. Njo kwa maana mapendo njo kya mafaa sana muyetu maisha, juu byote bitapita, ufahamu, unabii, malugha, byote bitapitaka siku moja, lakini mapendo yo haitapitaka, haitaishaka.
passera jamais.
Na hii naluria hapo tena malengine,
Inonde mon cœur
hii na yala muyangu moyo, kwa maana
que je dois retenir mes larmes.
Mina bamba machozi ni kwa mapendo. Bwana alikuya kututembelea.
Tout a eu baigné dans la
Byote bilifanyika ni mapendo. Na hii ujumbe ya mwisho wa wakati, hii mahubiri ya neno la Mungu ikunafanyika mapendo ya Mungu.
Dieu,
Ni njuu Mungu alitupenda sana,
il a, n'est-ce pas, accompli ses
njo alitimiza hii malako yake, na tulisoma ni njuu
par les
kupitia
précieuses promesses
hii malako ya bei tukwe na mwikalio ya Mungu.
les plus grandes et les plus précieuses promesses.
Kupitia hii malako ya bei ya Mungu njo tuku na neema ya kuamini malako ya hii wakati. Kumbi tunaweza na she sasa kuya kumbi tunaweza kuya na she tunakuya na mwikalio ya kimungu juu tunaamini ile Mungu alisema muyake neno, na kila muntu ekunayonja ile mambo, kila muntu ekunaichika, ekunaipokelea.
Croyons à ce que Dieu
Na mwi wakati yetu, kwa msaada ya Mungu tutawina biote, Tutabakia baminifu na tutamshukuru juu tunayua ile Bwana wetu alisemaka,
resterons fidèles. Notre Seigneur, là où seulement deux ou trois
pale bawili au batatu banapatana mujina langu,
suis au deux, je suis parmi eux.
njo
Et de la même manière,
katikati yabo mitakuyapo. Njo paka vile Matendo ya Mitume tunaweza kusoma, asema balianza kukusanyika mafasha kwa chana chana mumanyumba.
venait Si Dieu a permis cela,
Kama Mungu haliruhusu mambo ifanike vile, sema hapa sasa hii andiko nayo itimizwe, hii mbele ya kurudia kwa Bwana Yesu Kristo.
A été prédit,
Balitanguliaka déjà kuisema,
a été promise,
balitangulia kuilaka, inatangulia kurudia kwa pili kwa Yesu Kristo, ile kunafanyika pa sasa. Munayua paka vile banaandika, sema, paka vile ilikuwa mwakati ya Noa, mwakati ya Sodoma na Gomora, njo paka vile banasema kutakuwa mamvita, malalamiko ya vita, manjala, wakati ya njala ya nguvu, mamagonjwa na mamambo kwa chana chana bitaonekana, bitafika biote balikuwa basha kutangulia kusema bitafika mbele ya kurudia kwa Kristo.
il y aura des disettes,
Na hii mambo ikuna fika ni mui wakati yetu, na tukunaona hii mambo yote kunafanyika.
N'est-ce pas ce que notre Seigneur
Ni kusema tunayua na tuko na chunga ile Bwana wetu atangulia déjà kutuonesha. Anasema pale mtone ile mambo yote inafika, mshimame, munamushe bichwa yenu, juu mnayua sema ukombozi yenu inakaribia. Mara ingine tena hii neno, hii wazo ya bei, Mungu
si profondément,
mupana
de tout son cœur,
na roho yake yote alitupenda. Ni kwa mapendo, mapendo tu Mungu alitupa malako
nous a donné et aussi la rédemption
na ukombozi ile alitanguliaka kutengeneza kupanga mumilele mbele ya byote. Ni kwa mapendo, ni kupitia Yesu Kristu Bwana ule yeye alizala kwa neema yake, kupitia kazi ile alitimiza ya ukombozi.
Tout dans l'amour.
Byote Byote bilifanyika ni pako mapendo.
Parole de Dieu qui nous a été donnée.
Hii neno la bei ya Mungu balitupa, byote ni mapendo. Na misi muteke sana mashikio, musopoke sana pai, musopoke maro yenu, ushikakuye na mambo na muntu hata moya, musopoke sana pai mambo hii, musomulule tena malengine maombi ya Baba yetu aliye mbinguni, utusamee ateturumia je vile na she tunarumia bale banetukosea, bale balitukosea. Na kisha
Si nous ne
sasa kama aturumie, kama shaturumiane na shabate turumia, ni mapendo, mu mapendo ya Mungu, mambo yote mapendo ya Mungu, mkila nyumba, mkila bukweri, mkila jamaa, mambo yote ro, tunaweza kurumiana na roho yote. Kavile ndugu Branham mahubiri mwa alisemaka, shesa wa bantu
nous pouvons pardonner, mais ne pas oublier.
tunaweza kurumia, lakini hatuwezi kusabu. Lakini Mungu ye alihurumia na anasahabu,
A oublié. Et il a rappelé cette
na alikumbushaka hii neno ile Bwana
a jeté même nos péchés.
sema alitupa manzambi yetu mu bahari ya kusahabu. Bapendwa bandugu na badada, Mungu apate kutufanya konema kushika kweka kintu ataka mwa yetu roho kale kate tushindwisha kufika kukamilifu.
Il n'y a rien dans notre Que nous ayons des cœurs,
Tukui Bwana atupate na maroho safi
et que nous puissions comprendre
na tushikie mwimani kusema biote, kazi yote, mapu yote ya ukombozi ya Mungu yote ikunafanyika ni mapendo ya Mungu, ikuna sukumwa paka na mapendo ya Mungu.
que
Na sasa hii mapendo ya Mungu inapashi kuwa muyetu maro, banapashi kuipunguzia muyetu maro, kuiweka maro yetu kwa Roho Mtakatifu.
Toutes ces choses
Hii mambo yote binapashi kuwa ni onjo ya kila muntu ya wokovu, ni kusema kugeuka, kutubu, kufanika upya, kuya muntu mupya, ubatizo ya Roho Mtakatifu na moto na kutiwa muhuri.
Toutes ces expériences
Hii maonjo yote iku mandiko inapashi kuya kila muntu aifanye paka hivi banesha kuiandika juu
nous pouvons être trouvés.
tupatikane asema tuku tayari juu tuweze kwenda kupatana na Bwana muhewa. Mara ingine tena mwi kipande kya pili kya Pierre kile tulisoma, banasema hakuna andiko hata moya inaweza kuya
Un objet d'interprétation particulière.
sababu ya kutafsiri vile tunawazia, hakuna andiko hata moya.
Sous l'onction et
Bantu ya Mungu ilikuwa ni chini ya uwezo mafuta ya Roho Mtakatifu kwa upande ya Mungu.
Dieu.
Balisema abakwanza kusema kama mambo yabo njo vile banandika, haikukuye bobe yebe kunasema bile balitaka, ni Roho ya Mungu, ni Mungu njo ilianza roho ya Mungu njo ilianza kusemea kupitia bo. Na ndugu Branham
Dans une prédication,
mu mahubiri moya ilikuwa ni mu mwezi ya 11 mu 1962 alisemaka,
parlant d'Ésaïe,
eko nasema yule Isaya, Esaïe 6, wakati aliona utukufu ya Mungu mu Esaïe 6, alisema
alors qu'il avait il a dit, je suis un homme pécheur, malheureux à moi, je suis perdu.
niko mtenda zambi, ole kwangu minapotea juu milomo yangu buchafu.
Ésaïe, chapitre
Mnayo yote ile yenye kuandika mu Esaïe 6 verset 5.
Branham dit,
Na kisha ndugu Branham akasema mhubiri yote, mtumishi yote wa Mungu, vile bali muzala vile eko na lurimi ya buchafu.
serviteur de Dieu, il faut que
Sasa inafai ile lurimi ya buchafu
avec le feu de Dieu,
baichome kwa moto ya Mungu, bachome kinwa, bachome na roho, byote babilungushe kwa roho ya Mungu.
la bouche, le cœur,
Ni kama binalungula, ni kisha bio kulungula, ni kisha ile onjo njo Isaya aliweze kusema Bwana unitume. Na shebote tunayua mambo kanirifika siku ya Pentecote, malurimi ya moto ilishuka, ilibashukia Na ilikala yulu ya kila muntu vile nyene kuandika hapa. Ni kisha njo sasa baliweze kusema na malurimi ya sasa, baliweze kusema malugha mupya kufuatana na vile roho ilibaruhusu, ilibapa kusema. Bapendwa bandugu na basasa, malurimi ya moto ilibonekania, ilikala yulu yabo. Mungu atukabulie yoshe bote, afanye ndani yetu, aumbe ndani yetu hamu ya hii namuna hii. Muna mapendo tuwezi kwenda kumwendea Bwana tumwesha sema, mpendwa Bwana, wakati ya kunyakuliwa, mimi napenda na mimi nyende, mimi nakuamini, mimi naamini sauti yako,
Lors de l'enlèvement, reçu et
mina milipokea na mimi nechika hii ujumbe, mimi nakupikia aksanti njuu ya nabii wako ule rutuma,
envoyé. Et pour
mimi nakupikia aksanti
les mystères cachés
vile ulimutuma na alifunula masiri yote na kufichwa na ulifunula shauri yako yote, na mimi nakupikia aksanti njoo hii utumishi hii kunatimizwa mwi wakati yetu. Sasa uningishe mwi mambo yote kunafanya hapa sasa, nikuyemo na mimi na tulurie mwile kipande cha kwanza kile Pierre aliandika kupitia ye Bwana wetu mkombozi wetu,
chapitre 1 que Pierre par lui notre Seigneur, nous avons pas reçu position de fils et de fille de Dieu.
tuko tulipokea butoto bwa Mungu, mwanaume na mwanamke. Mwile namuna tulishikia hii malako ya munene ya bei na tuliichika, tunayamini na mine misi muyamini hii mambo, banduku na badada, njo mwile namuna mpaka vile ni hakika
Nous sommes participants
mpaka vile tunakuya sasa batoto ya Mungu na mwikalio ya Mungu kupitia mbeko ashokuharibika ya Mungu tunepokea kupitia neno la malako mpaka vile hakika tulipokea, jo pale butoto bwa Mungu bunakuwa bunaonekana ndani yetu, jo mpaka vile ni hakika muntu wa sasa ataumbwa ndani yetu na matunda yote ya kiroho na mwikalio yote hii banandika na Pierre alisema, aliandika hapa asema ni hii matunda hii mwikario inapashi kuonekana ndani yetu mutele.
Bien sûr, le verset suit
Na hii verse ingine nafuata Ni ya maumivu, iko nauma.
est très douloureux. Celui qui manque ces attributs
Ule hii mwikario ndani yake ainamo, hii matunda ainamo, ni kipofu huyu. Hivi bintu ndani yake abinamo, ni kipofu, ashoni mbali, ni bikunauma, ni maumivu. Na hii mite mionyesha Na wakati tuko nasoma hii biku nauma, lakini
aussi est une douleur. Mais sans correction, on ne peut pas être aidé.
kama hakuna kunyolosha hautasaidiwa. Kama unakatala kunyolosha utasaidiwa kaje? Tunahitaji Mungu atunyoloshe, Bwana atutoborie bintu waziwazi, hata kama biku netuma, biku netufanya mbaya, biku netuma vile tukunashikia makemeo, lakini mu mapendo tunapokea neema kwa Mungu, tunaichika ile makemeo na tunapashi kuisema waziwazi. Ule hii bibintu ndani yake ni kipofu, ashone mbali, anesha kusabu manzambi yake yote ya zamani, matunda yote ya Roho, matunda yote ya Roho.
Nous avons la grâce de croire.
She tuku na neema ya kuamini kusema manzambi yetu banesha kutumia hayo, tunaishaka kusafishwa
Tout est accompli pour nous.
Na mambo yote inaisha kutimizwa njuu yetu. Tunampikia Bwana kisanti njoo kazi ya ukombozi ile iku ilifanyika mapendo. Mungu alipenda sana ulimwengu, we na mimi, na anaisha kutupa byote, na ni kupitia Bwana wetu Yesu Kristo she tunaisha kupitia ye tunaisha déjà kukamilika, tunaisha déjà kufika kukamilifu mbele ya kiti ya buluma ya Mungu, kumacho ya Mungu tuku déjà mkaramu ya harusi ya mwana kondo. Njo ya ile milipenda niseme tena hii maverse mbili.
L'un,
Ya kwanza iko ni Matthieu 25.
Celles qui furent prêtes
Bale balikuwa tayari balingia naye mukaramu ya harusi ya mwana kondo,
entrèrent avec lui les portes furent fermées.
Na milango balifunga.
Et l'autre,
Na ile andiko ingine Iko Mufunulo 19, sema na bibi yake amejiweka tayari, kusema nijitayarisha, ilimupewa kuvuala,
Son épouse préparée, donné, n'est-ce pas, de se revêtir.
Ilimupewa kuvuala sufu kitani ya kwangala safi.
Notre Seigneur a apparu en fin lin éclatant.
Bwana wetu alionekana mwenye kuvuala sufu kitani, na niko naisema
Avec un sourire saint.
na cheko takatifu.
Pas vous imaginer ce représenter ce que cela signifie pour moi.
Hamuwezi kufikiri ile iko na maana kani kwangu kuona enlèvement,
Avoir vécu l'enlèvement, de ne pas seulement l'avoir vu,
haina tu kuiona bule, lakini kuonja enlèvement
et ensuite
mi na kisha
de voir
vile miliona
le peuple de Dieu qu'on ne peut compter,
taifa ya Mungu ile hautaweza kubalula, bote babiana bene kuvala byeupe
de ce vêtement blanc
na ile manguo mweupe
reste
ilikuwa ni manguo mweupe mweupe ya kwangala, ikuna ngala nguvu sana, sufu kitani ya kwangala sana.
fin lin pur, reste Un fin lin.
Haikukwe tu sufu kitani ya mweupe, lakini sufu kitani mweupe ya kwangala sana. Bapendwa bandugu na badada, Bwana alisha kututayarisha byote,
Nous pourrons, par la grâce de
na tunaweza kwa neema ya Mungu kuonja hii yote, kuishi yote hii, na hii masaa yetu ya mwisho ya kuweza kujitayarisha, Na wakati ile Bwana atamaliza kazi yake, na tukunongolea ile ifike mwi wakati yetu.
achèvera. Cela Le temps, personne ne sait.
Hakuna muntu atamwana saa na shiku, lakini she tunaamini, Tunaamini asema tunakaribia sana na mwisho, tunakaribia sana na mwisho, na tunaweza kuangalia Na tunayua sema ukombozi yetu inakaribia.
Que nous sommes très proches. Et savoir rédemption. Recevez
Niko na misi, mupokee mumioyo yenu ima sauti yote yote, muipokee, musomulule tena malengine.
Lisez encore ce que le frère Borg a lu comme
Ile nduku Borg alisoma kumwanzo, na mombe Mungu pamoya
nous révéler toutes ces choses
atufunulie ibi bintu byote Bikunafanika paka na mapendo, kubionja byote ibi tulisoma mu mapendo.
et dans son amour.
Bitu byote bitaisha, byote bitapita, Ufahamu byote bitaisha, lakini kya mafaa kile kitadumu milele ni mapendo.
La connaissance et tout. La chose la plus importante est
Ni mu mapendo Mungu atamaliza ikazi yake. Mapendo, imani na tumaini.
foi, l'espérance, La chose la plus grande.
Sasa pa hivi bitatu kikubwa kinapita vyote ni mapendo.
Tout ça, le monde entier vous appartient.
Na kwa ile mwe bote muku muikazi mudunia yote mujima, na hii neno ni yenu mwe bote banduku mwe bale muku na ubiri, mushikapime tena kamwe kubeba andiko ata moya munaanza kuitafsiri na misi, mushikafanye tena mambo ya vile, mushikaifanye. Na hii ni unisema sawa sawa remarque
À peu près 10 minutes,
akuya kawia
j'ai
milifuata ko 10 minutes
de Jeffersonville, prédication
ni mahubiri mwa ku Jeffersonville nawezi kwa 10 minutes, na balianza kusema mwile mahubiri asema na leo William Branham, William Marion Branham ye njo pasteur wa hii kanisa yetu hii.
est le pasteur Et que
Na hapa
seulement ces prédications
ni paka mahubiri yake njo ile tutaanza kufuata,
seront jouées ou bien ont le droit d'être jouées.
Njo ile she tunapasha kwanza kushikia.
Ne vous
Bapendwa banduku na badada, mushifuate mambo ya vile, mwende mbali na bafanatike bote, mwende mbali na bafanatike bote. Ni ndugu Branham balimoneshaka nini? Aina wei, lakini hii ujumbe
sera
yo njo itatangulia kuya kwa Kristo, na hii
de Christ. Et ça, depuis le retour à la maison de
ni tangia kuluria kunyumba kwa ndugu Branham, kwa neema ya Mungu ilitimizwa
le retour à la maison de Frère Branham.
kisha kutoka kwa ndugu Branham mudunia.
C'est ainsi que nous sommes reconnaissants à Dieu
Njo kwa maana she tukureconnaissant kwa Mungu Bwana
de ce que en 1965
vile mu 1965 mwezi ya 12 atukubakiririe bene kushimama
sur nous-mêmes
au tukuneliangalia, lakini depuis 1965 mwezi ya 12 Kulikuwa mwanzo wa sasa ilianza kuendelea kwa kazi mukazi ya Mungu na mufalme ya Mungu.
depuis 1965 Nous avons été mis à jour
Balituonesha mambo yote kunafanyikamo kwa neema ya Mungu. Bwana wetu mpendwa, mkombozi wetu, kwake yeye
apporter l'action de grâce, la reconnaissance à tous les frères.
mashukuru, Sifa mara ingine tena kubanduku bale beko na ubiri.
Et le frère,
Bapendwa bahubiri, mubiri paka ile mukunapata, muyache paka vile mulisoma pa mandiko juu bibi harusi ni bibi harusi neno mudunia yote mujima.
prêchez seul
Mubarikiwe mujina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Je voudrais juste corriger la dernière fois de ne pas se laisser influencer par les théories conspirationnistes, de ne pas proclamer ces choses parmi le peuple de Dieu. Ils étaient 80 000 prédications et visitaient 167 pays. Pas 8 000 comme je l'ai dit. Je voudrais rectifier la traduction. Merci. Déverse sur nous, comme au commencement, la puissance de ton esprit. Dans ce temps rempli de confusion, le même feu déverse ton esprit sur nous. Comme dans la maison de Corneille. Baptise-nous, baptise-nous tous d'esprit et de feu. Et sors de notre cœur la crainte, la peur. Baptise-nous tous d'esprit et de feu. Et des cœurs ôte la crainte, la peur. Répands ton esprit sur nous tous. Comme autrefois, alors que les foules s'étaient affluées. Le même feu qui puisse agir parmi nous. Et accorde-nous une vie digne de l'Évangile. Que la puissance de ton esprit agisse parmi nous et crée en nous une vie digne de l'Évangile. Déverse ton esprit sur nous tous. Comme autrefois par la puissance des signes et des prodiges avaient lieu. Que nous puissions recevoir ta puissance. Nous attendons dans la chambre haute, comme autrefois. À recevoir ta puissance. Réveille tes enfants qui dorment. Viens parmi nous comme tu le faisais avant.
Reviens parmi nous comme tu le faisais avant. Et impose-nous aussi tes mains percées.